Hongera kwanza kwa mchezo, lakini hebu niambie kipi hasa umekiona kwenye timu yako na umeiangalia kwa kiwango gani tangu ambako mchezo unaanza mpaka unamalizika na umepoteza mchezo?
Yeah, kikubwa ni kwamba kweli tumepoteza mchezo na tumeshuhudia wenyewe. Of course ukiangalia sana ni makosa ambayo tumeyafanya kutokana na uzembe wetu sisi wenyewe, lakini imekuwa ni mechi nzuri kuweza kujua matatizo yetu yako wapi. Kwa hiyo tumeona na nafikiri tutafanyia kazi. Tumepata test match nzuri na niwapongeze wenzetu kwa sababu wanaweza kuwa wameanza mazoezi muda mrefu kuliko sisi ambao tuna siku hali 1 week 10 days sasa, lakini tumeweza kuona kwamba bado tunahitaji tuongeze strength pamoja na mazoezi mengine ya fitness, kwa sababu tumeona kwamba bado wachezaji bado hawajapata yani ile nguvu ya kutosha kwa ajili ya
Muda uliosalia kabla ya mchezo wako dhidi ya Mwadui, unahisi unatosha kuiweka timu kwenye usawa ule ambao pengine mashabiki hata wewe mwenyewe kama mwalimu utakuwa ukitamani kuiona?
tunaweza tusifike pale ambapo tunavyotarajia sana, lakini at least tutakuwa tumepunguza kidogo tatizo ambalo limejitokeza katika mechi ya leo.
Kushukuru sana mwalimu na kila laheri.
Asante sana.
Haya, upande huo ni mwalimu Charles Boniface Mkwasa, lakini Habib, mwalimu Habib, hongera sana na matokeo ya mchezo wa leo. Tangu kipindi cha kwanza KMC wameonekana kuwa bora, kipindi cha pili wamekuwa bora zaidi na wamefunga goli zaidi ya mbili. Ulichokuwa unakitafuta nje ya ushindi kama mwalimu umekiona?
Kiukweli tumekiona kwa sababu hii mechi ya tatu najua toka tumeanza matayarisho ya mwendelezo wa ligi yetu. Hii mechi ya tatu, mechi ya kwanza ni tulicheza timu ya daraja la pili, tulishinda goli 4. Mechi ya pili tukacheza timu ya daraja la kwanza Transcamp tukashinda goli 5, na hii ni mechi ambayo ni level yetu sasa ya Premier League, ndio tumepata matokeo ya goli 3. Kwa hiyo tulitaraji kupata haya matokeo sababu tumejitayarisha vizuri.
Yanga umeangalia kwa jicho lako kama mwalimu, umekiona pia kikosi chako kama mwalimu. KMC imetajwa kuwa haiko kwenye wakati mzuri sana wakati inaanza, lakini mpaka ligi inasimama kulikuwa na michezo takriban minne mitano mkiwa kwenye form. Mchezo huu unatoa morali ya namna gani vipi kuelekea kwenye ligi kuu sasa ikiwa ni wiki moja tu imesalia?
Nadhani ni mwendelezo wa kile ambacho pale tulikoishia, kwa sababu kama ulivyotangulia kusema mechi nne za mwisho zote tuliwin mechi za ligi, alafu ndo tukaja kusimama kupisha corona na tumerudi kwenye trial hii ya tatu pia tunapata matokeo. Kwa hiyo inajenga morali zaidi kwa wachezaji kuona kwamba tunaweza kile ambacho tunakusudia kukifanya tunaweza tukakifanya.